Mwanamuziki Solo Thang ameachia albamu mpya inayojulikana kama I Am a Traveler Volume 1 Uwezo 100 100 katika mtandao. Albamu hii inajumuisha nyimbo kali 14 zikiwemo ngoma kama Mtoto wa Downtown, Karata Tatu, Saidia Baba, Uwezo 100 100 pamoja na nyinginezo. Katika albamu hii Solo Thang amewashirikisha wakali kama Godzilla, Lina J Mo na wengine katika kuifanya kazi hii kuwa na ladha tofauti, na kwa sasa inapatikana mtandaoni. Ivan Semwanga ambaye ndio mume mwanadada Zari amethibitisha kuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa kifedha, hasa baada ya kumwaga zawadi mbalimbali za gharama kubwa ikiwemo ng'ombe 100 kama mahari kwa familia ya mke wake. Jambo kubwa lililofanya habari ni pale Zari alipogomea mahari ya ng'ombe 100 kwa madai kuwa thamani yake ni ng'ombe 300, ambapo Semwanga aliridhia kuongeza ng'ombe 200 zaidi. Tukio lingine ni pale Semwanga alipoamua kumwaga pesa kwa watu katika sherehe ya utambulisho kwa wakwe iliyofanyika hivi karibuni na kuthibitisha kuwa tatizo kubwa analokabiliana nalo linapokuja suala zima la pesa ni jinsi ya kuzitumia. Promota wa matamasha Patrick Oloko amepata maswahibu ya kutekwa huko Angola baada ya rapa Nas kushindwa kutokelezea katika tamasha alilokuwa ameliandaa kwa mwaka mpya nchini humo. Nas pamoja na wenzake Jemia Jai walitakiwa kufanya onyesho huko Angola na tayari walikuwa wamekwishalipwa dola 315,000 kwa ajili ya tamasha hilo lililokuwa limetangazwa kwa kiasi kikubwa. Promota huyu pamoja na mtoto wake wanadaiwa kutekwa na kuwekwa kizuizini na watu wenye silaha na kuhojiwa kwa karibu saa 7 baada ya kuonekana kuwa Nas hataweza tena kufika kufanya onyesho hilo. Mcheza dansi ambaye kwa sasa yupo katika mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki Jennifer Lopez, Casper Smart amehukumiwa katika shtaka lake la kuendesha gari kwa mwendo kasi ambapo yeye mwenyewe hakuonyesha kuguswa wala kupingana na mashtaka hayo. Casper alikamatwa kwa kuendesha gari kwa mwendo kasi mwezi April mwaka juzi kabla hata hajafikia kuwa na mahusiano na Lopez, na sasa jaji wa kesi hii amefikia maamuzi ya kumweka Casper katika muda wa majaribio miezi 12 sambamba na kulipa faini ya dola 500. Katika kesi hii Casper hakuwa na ulazima wa kufika mahakamani, hivyo aliwakilishwa na mwanasheria wake, wakati huu yeye akiwa busy na Lopez ambaye ni mpenzi wake mpya.
Oi, kama taa Chronic Finger, au sio? Kinoaminia, una check E-Newz Mzuka.
Ikiwa ni Jumatano bomba kabisa mwaka mpya 2012, ukiwa unaendelea kuangalia E-Newz kama kawaida, unaendelea kupata habari kali za kiburudani kupitia E-Newz. Big up kwa wote ambao umetutumia picha zenu bomba za Hala 5. Endeleeni kutuma picha zako ukiwa umeonyesha ishara ya vidole vyako vitano, ishara ya Hala 5 kupitia anwani yetu ya enews@eatv.tv ili ziweze kurushwa live kupitia hapa hapa kwenye E-Newz. Umekuwa nami Mary Goretti Richard, asante kwa udhamini Tigo kwa kutoka hewani. Endelea kutazama EATV, usisahau burudani ni sehemu ya maisha. Keep watching E-Newz.